Mambo vipi? Bila shaka mko poa kabisa. Langu jina ni Mwanamajumui Mamboleo Jackson Mwanuzi. Naendelea na mambo yangu ya kuifanya Afrika iwe kuu tena, na miongoni mwa kitu ambacho natamani kukizungumza ni kuhusu suala zima la ugatuzi. Ugatuzi ni kugawanya madaraka, kwa kimombo hawa ndugu zetu wanasema ni decentralization, yani kugawanya madaraka pamoja na mamlaka. Na lengo la kuanzisha ugatuzi halikuwa baya, maanake ni kwamba huyu kiongozi afanye sehemu yake na huyu afanye hivi na huyu afanye hivi, lakini imekuja kuwa changamoto kubwa sana sasa hivi, na mimi nimekuwa nikiona kwenye baadhi ya mataifa ikiwemo Tanzania, yani unakuta kiongozi mkubwa akienda sehemu kwenye ziara ndipo yanaibuka yale madudu, yaani unakuta kuna vikesi vingine vidogo, lakini akifika waziri mkuu ndo anaanza sasa kutatua kesi za wajasiriamali wa soko pamoja na halmashauri. Umeona, akienda rais ndo unakuta migogoro ya ardhi inaibuka. Sasa unajiuliza, mkuu wa wilaya anafanya kazi gani? Mkurugenzi anafanya kazi gani? Mkuu wa mkoa anafanya kazi gani? Ama wale viongozi dasi rasi na madiwani, mamea, pamoja na viongozi wengine wanafanya nini? Kwa hivyo hili jambo la ugatuzi kiukweli lazima lizingatiwe sana. Kama tunataka kupata maendeleo, lazima kila kiongozi awajibike kwa nafasi yake. Yaani wewe ukipewa jukumu lako ulifanye. Yaani haya mambo ya kusubiri waziri mkuu au kumsubiri rais aje kwenye ziara ndo mambo madudu yaibuke, hatuwezi kupiga hatua kiasi hicho. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kama mwana majumui mamboleo ni lazima turudi kwenye misingi. Waziri mkuu akitoka ndo unakuta makesi kibao. Kwa manake waziri asingefanya ziara usingeona madude kama hayo, which is very very wrong. Which is very very wrong. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa kweli lazima wafanye kazi kwa kuzingatia huo utaratibu. Kwa mfano, kwa kumalizia, unaona kinachoendelea nchini Marekani chini ya Rais Donald Trump, yeye anadili na makesi makubwa. Iran sio ametuma bomu gani, sio limetuma bomu la cluster Israel, sijui vita ya Ukraine na Russia iko hivi, sijui namtaka Maduro wa Venezuela, sijui naweka vikwazo, sijui najitoa kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa, sijui NATO wanataka hivi. Ndio mambo anayodili nayo rais, ndio mambo ambayo mawaziri wanadili nayo. Angalia Sanae Takaichi wa Japan, angalia Giorgia Meloni wa Italia. Lakini sasa sisi anatoka waziri mkuu anakwenda kutatua vikesi vidogo ambavyo hata diwani anaviweza. Kwa hivyo lazima turudi kwenye hiyo misingi. Afrika haitaendelea kama ugatuzi hautafanyiwa kazi. Langu jina ni Jackson Mwanuzi, mwana majumui mamboleo.